Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video hapa inayowaonesha hawa warembo wawili ambao ni hawapatani vibaya. Hawa warembo wawili ambao hawapatani vibaya, Paula na FAHYMA kwenye party ya Nandy ambayo ilifanyika siku ya ulikuwa ni usiku wa kuamkia jana. Sasa kuna video by the way mbili. Kuna video ambayo FAHYMA ni kama alikuwa anamwangalia jicho kali kweli kweli Paula, ambako FAHYMA alikuwa amekaa sehemu fulani kwenye meza, alafu Paula alikuwa anazungumza na Nandy. So FAHYMA akawa anamwangalia jicho kali kweli kweli Paula. Kiachilia mbali na hiyo video ya kuangalia kwa jicho kali, kuna hii video pia FAHYMA alikuwa amesimama sehemu fulani hivi. Sasa kaja Paula. FAHYMA bwana ikabidi aondoke pale chap. Hataki kabisa kuonana wala kuwa karibu na Paula. Sasa watu wamekuja hapa na kuchukua na kusema FAHYMA amkimbia Paula kwenye party ya Nandy. Yakaza kwamba FAHYMA naye bwana mshamba, sasa beef la nini kama sio ujinga tu. Kwa hiyo akasema pia kwamba wewe unaweza kumchekea mwanamke alokuharibia mahusiano lako, uhusiano lako. Kwa sababu kwamba shangaa sasa hawa ndio wachawi wenyewe, huku tu wanajiona malaika. Kwa sababu kwamba kwa nini na Paula asimsalimie, kila mtu afate mambo yake. Kwa sababu kwamba we koma, ni kama umejua Insta leo, hebu fuatilia taarifa vizuri, sio unajiropokea tu. Kwa sababu kwamba we mjinga nini? Mimi nimejua Insta juzi. Anasema kwamba nimekuuliza kistaarabu tu, unaweza kumchekea mtu uloshare naye bwana? Katika hali ya kawaida mnajifanya malaika. Oh, sijui beef la nini. Anasema kwamba hebu tokeni hapa, wakati nyie ndo watu mnaowaua paka ya wanawake wanaotembea na mabwana zenu. Sasa kwamba si ndo hapo sasa. Kwanza Paula sio age yake. Paula ni mtoto wa mwaka 2000. FAHYMA anataka kushindana na Paula. Lakini FAHYMA yeye awe mpole tu. Kwa sababu kwamba hivi mbona Rayvanny na Marioo hawana collab eti? Akaanza kwamba Tekero uliimba wewe na Marioo sio? Kwa sababu kwamba collabo si huyo Paula tayari au? Kwa sababu kwamba wewe dada mbona hivyo? Kwa sababu kwamba ile ngoma ya Tekero ni yako. Kwa sababu kwamba Tekero uliimba wewe, si Rayvanny kashamla Paula. Sasa unataka collab gani hapo? Kwa sababu kwamba FAHYMA vizazi Paula, Paula kiboko ya FAHYMA. Aweka sasa kwamba I swear dadangu Paula namba nyingine kabisa. Mnajipa moyo tu team Paula nyie. Kwa sababu kwamba wajipa moyo hatari, kiboko yake angestiki naye. FAHYMA ana kwamba FAHYMA na Paula nani mzuri? Yakasa kwamba FAHYMA, huyu akasema kwamba Paula, mwingine akasema FAHYMA, mwingine akasema kwamba mimi hapa ndo mzuri, japo sina hera za mafuta mazuri na mavazi. Mdada wa watu yupo bize, kaenda kwenye gari yake. Nyie mnakuza mambo. Kwa sababu kwamba Paula mwenyewe anamuogopa FAHYMA. Akasema pia kwamba kama anamuogopa mbona kapita vizuri tu. Kwa sababu kwamba Paula hicho ni chuma, amuogope andunje kwa kipi? Akasema kwamba ila wanawake sisi bwana tunakuaga na vinyongo vibaya sana. Hata kama bwana ameachana ila kinyongo huwa hakitoki. Huyu akaja akasema pia kwamba pamoja na kuwa wameachana lakini akikumbuka alimsumbua sana. Kwa sababu kwamba FAHYMA ni mimi kabisa, na huyo demu alijua kutamba mtaani na bwanangu. Yaani kwamba kuna huyo demu alijua kutamba mtaani na bwanangu. Yaani yule demu bwana anamchukia mno. Kwanza nikikutana naye roho yangu inauma, inakuwa nyeusi, napandwa na hasira mno. Akasema pia kwamba kwa hiyo wote hao Rayvanny alishatoka nao. Akasema kwamba alishatoka nao vya kutosha. Kwa sababu kwamba rangi ya Paula nimeipenda. Akasema pia kwamba timu kwamba tena wa mkataa, kwamba tena akamkataa kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwani Paula umeona yeye kashoboka. Huyu akaja akasema pia kwamba haka kishangazi bwana nako duka na shida kweli.
Kwa sababu kwamba hii nchi bwana, ukipigwa picha kidogo tu watu wameshapata story. Akasema pia kwamba jamani, mtu asipite. Kwa sababu kama mimi ningeshaanzisha ugomvi hata kwamba mimi ningeanzisha ugomvi hata yaliishe, siwezi acha hivi hivi. Yaliishe yakiisha. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje? Anasema kwamba tafuteni tu pesa, ukewenza hata hauumizi. Huyu akasema pia kwamba amini kwamba unaona ukewenza wa Regina Daniels na mwenzake, anasema kwamba wanacheka na kukumbatiana tu, kwa kwamba yesima sio shida zao bongo sasa. Yakasema kwamba Fahyma mshari sana hapo, limerushwa kumbo. Yakasema kwamba chezea kushia mshedede wewe, kwa sababu kwamba cheki na wowote, kwa sababu kwamba sasa hapo akakimbia nini jamani, kwa sababu kwamba overtake ya viwango kabisa. Katarama vizazi ATL is in Morogoro Road. Yakaza pia kwamba Fahyma beef la nini? Kwa sababu kwamba Paula ni kiboko yao aisee. Yakaza pia kwamba katoka nduki. Kwa sababu kwamba waliopishana kwamba na walivyopishana kama wote hawajashenyetwa na bwana mmoja. Yakaza pia kwamba anagubu Fahyma na alivyo mfupi hapo tu kapita kishari. Paula asingekwepa wangepamiana. Anasema kwamba alijaona njia nyingine sijui. Yakasema pia kwamba wapendwa tuache utani. Anasema kwamba mtaani pagumu, jua linawaka sana. Yakasema kwamba hivi mbona Rayvanny na Marioo hawana kolabo? Amerudia comment huyu.